Mr. Speaker, wewe nyamaza. Asante sana Mr. Speaker kwa dakika yangu. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Naanza na ile ya Rift Valley. Mr. Speaker, inaweza uma zaidi kama kuna mwenye anasupport William Samoei Ruto hapa na hata jirani ya William Samoei Ruto anatoka nao Rift Valley anampinga. Wewe unatumia akili, umesoma hapa Ruto tuta. Sasa kama Ruto anaenda, anaambia wakale wenzake, tafadhali nawaomba msining'oe kwa kiti. Anaomba wakale mwenzake. Kuna Mluya ambaye amejenga pale kando na Mjaluo amejenga pale, anasema Ruto tutam. Wewe utatumia kama goon, lakini wakale wanajua wakienda kwa debe tam ni ngapi? Usilete kampeni hapa, watu wamekataa. Wakale wanajua wakienda kwa debe penye wanaenda kukura yao ni William Samoei Ruto, lazima aende nyumbani, na hiyo ndio lazima. Alisema atatusafirisha. Mliona vizuri kenye Ruto alifanya. Alisafirisha kiongozi wetu ama hakusafirisha kiongozi wetu? Sasa hii hatuna kiongozi. Sasa hii sisi kama Wajaluo bado kila mtu anasema tu yake, hatuna umoja. Ndio maana coming 2027 sisi wenye Ruto anategemea hatutampea kura. Wakamba ambaye Ruto anategemea hawatampea kura, na Waluhya je, hawatampea kura? Kwani Ruto anaenda kutangazwa na kura yake na bibi yake na watoto wake? Kura gani anaenda kutangazwa nayo? Hakuna mahali Ruto anaenda, ndugu zangu. Ukiangalia hiyo ODM vizuri, Ruto alisema mwenye amecheza risasi kwa mguu, risasi kwa mguu inapiga nani? Oburu Odinga. Ule Oburu ukipiga risasi ya mguu bado survive. Risasi kwa mguu, mtu kama ule Oburu mzee, na hao ndio risasi ya mguu alisema, uweze kula pesa yangu ufanye nini na utoroke. So mimi naambia Oburu, umerisk kujoin William Samoei Ruto, venye utatoka tu hapo siku Oburu, wewe utasema tu mimi kama Oburu nimeachana na Ruto, jua unaenda wapi? Mbinguni. Wengine wanasema na ni ukweli, William Samoei Ruto hawezi kula pesa yake. Na Wanga mali huko ulikuwa na future na Ruto ameua future ya Wanga. Kama leo hii Wanga pia anasimama kwa podium, Wanga anasema ana support nani? Ana support Joe. Kama huyu Wanga alikuwa anafaa kupea deputy, leo hii huyu Wanga ana support Joe. Hao mama wanafanya nini? Wanafanya wamama hao mama wamechanganyikiwa aje? So hii deputy moja ni ya Joe, deputy moja ni ya Wanga, deputy moja ni ya huyu mama anaitwa nani? Huyu wa Central, Anne Waiguru. Huyu deputy moja Oburu Odinga. Huyu deputy moja Kithure Kindiki. Hata kama William Samoei Ruto ni mwongo, unadanganya wakina nani? Unadanganya mtu yeyote, lakini huwezi danganya Jaluo ambaye ni engineer, Jaluo ambaye ni doctor. Eri udanganye nani hapa jirani yetu hawa.
Speaker, mimi naitwa Oria TB, natoka Siaya County. Na Mr. Speaker, msichana mwenye anakupenda Mr. Speaker, si lazima umwambie eti pendua huku baby. Atapendua tu peke yake. Speaker, hakuna haja Ruto ambie Wakalenjin eti chukueni kura, kwani wajui? Ha? Speaker, surely. Speaker, ni watu wametoa ndevu, wengine wameolewa. Sasa hao watu wanajua tu Ruto unaenda nyumbani, hakuna haja uambie eti wachukue kura. Hakuna, hakuna. Na ni watu wako Wakalenjin, kwa sababu wakati ulikuwa huko Kapsabet, wewe nasikia unaongea na lugha yenu eti hao watu wanakudisappoint sana, wajachukua kura penye wewe kama Ruto, William Samoei Ruto ulitarajia wachukue, hawachukui kwa sababu wanajua unaenda nyumbani, then James Orengo anaingia kama president wa Kenya. Ni mbaya sana, ni mbaya sana, ni mbaya. Na hii kitu imechemuka hivi. Unajua saa hii kusupport William Samoei Ruto, ndugu zanguni, ni ngumu sana, ni ngumu sana kusupport William Samoei Ruto kwa hii ground ni ngumu sana, kwa sababu hana ajenda yoyote yenye unaweza muuza nayo. So mimi ningependa kuambia Wakenya, naona tunaenda in a good way. In a good way inamaanisha Ruto anaenda nyumbani na Ruto ana kura, na hata sisi wa Kenya wa Gen Z sio wa kuibiwa.
Raila ndio ulikuwa unaweza muibia, anarudi nyuma kidogo. Munaenda kwa negotiation, munaongea. Lakini hawa watu wamekunywa bangi, akili ni mbaya sana. Akili ni mbaya sana. Hawezi iba kura yetu. So ni noma. Ni noma William Samoei Ruto. Iba tu saa hii mapema, iba tu mingi kwa sababu unaenda one term. Na mimi nataka kuambia maviongozi wetu kutoka Luoland, muache kukua contradicted. Kwanza Gladys Wanga, huyu mama mimi nimekuongelesha mara mingi kwa hii bunge usikii. Shida yako ni nini? Gladys Wanga, wewe shida yako ni nini mama? Kwa mtu anasikia maneno bwana. Ukiambiwa kitu sikia. Wacha kufuatana na William Samoei Ruto, hata bibi yake hawezi fuatana naye hivyo. Sisi tunasema hivi, Luoland hapa, Luoland chini hapa hakuna mambo ya tutam. Luoland hapa watu wamejanjaruka sana. Watu wamerefuka sana hapa Luoland. Hakuna na mtu asichukue pesa ya Ruto akimdanganya atampea kura ya Luoland. Hakuna kura ya Luoland. Hakuna. So Gladys Wanga, wacha kukula pesa ya Ruto. Atandi, wacha kukula pesa ya Ruto. Kwa sababu Ruto anaanguka tu hivi. Na Mr. Speaker, nataka tu, kuna kitu mimi inanishinda nikilala, hii kitu inanisumbua sana. Hata leo hii kitu ilinikujia. Niliona ya kwamba Mr. Speaker, tumeshinda tu vizuri William Samoei Ruto. Watu wa one term walishinda Ruto vizuri. Lakini Mr. Speaker, sasa kuna kitu Ruto anafaa kupeana ndio tukubali sisi tunaingia kwa ofisi. Hii sword Mr. Speaker. Atapeana kweli? Ngoja nimalize Speaker. Ngoja nimalize Speaker, angalia time, angalia time, angalia time. So, yeah, 1 minute. So, Mr. Speaker, nikimalizia mimi ningependa tu kusema hivi. Tuko gangari, tuko chonjo, na sisi tuko na James Orengo kama party leader wa ODM, na James Orengo tena ndio party lead, nini ndio presidential candidate 2027. Yeye ndiye atanyang'anya Ruto hiyo sword hata kama Ruto atakuamlia. Asante sana Mr. Speaker.
Usiku wa manane kumekuwa na mambo ya nini, ya mambo ya Tabitha, na amekuwa tukitafuta mambo zetu ili tuungane tukue kitu kimoja.
Kabisa.
Kuna mjamaa pia alikuwa ameniita sapa huko, anaitwa Kanyari. Alisema usiku unapendaga watu wako pia, kuja tukule sapa kidogo.
Kabisa.
Tutaenda tukule sapa
Hiyo ni mzuri.
Kabisa.
Kanyari ndio kule Kasarani.
Hiyo iko sawa.
Kasarani nimeona ameiva hapo. Aliniita sapa. Aliniita sapa. Simulane tulikula sapa.
Tuliona.
Tulikula sapa.
Tuliona.
Tulikula sapa.
Tuliona.
Haya, naenda kwa mada sasa direct.
Kabisa.
Nataka kuambia Tina Ogal.
Ya.
Kabisa.
Tina Ogal.
Ya, Mluya mwenyewe.
Unakuja Tina Ogal.
Mluya wa Busia.
Tina Ogal.
Kuja.
Wacha kukuja chini ya maji, chini ya maji huko. Tafuta wakina usiku manane hapa.
Kabisa.
Wacha kutafuta watu wengine chini ya maji. Sisi na kusema hapa. Tukikwaro hapa. Ushaona usikana na Evans Oluoch. Kwani Evans Oluoch ni nani? Evans Oluoch ni nani?
Ni nani?
Ya ye, usiku yawa.
Ongea haraka, haraka, ongea haraka.
Evans Oluoch, Evans Oluoch ni nani?
Ni nani?
Aliuza party. Akaenda independent. Na ilikuwa ni ODM ile enzi wakati wa baba. Akasema yeye akinyimwa tikiti. Sasa hivi tena amesema yeye wakati wa Nyamwamu gavana huyo mtu aache kudandia watu. Sasa anasema ati ameshika watu wote area zote.
Ameshika nani?
Hajakuja huku. Anyway, nafurahia sana.
Ongea ukifanya hivi kichwa.
Wacha niongee, wacha.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Fanyeni haraka. Fanya haraka, tunataka tuende.
Tunataka kuenda.
To support. Tusapotianeni, tuunganeni, tukue kitu kimoja ili bunge isivunjike. Na tupendaneni.
Kabisa.
Tupendaneni yo.
Tupendane.
Kanyari oye.
Kanyari oye.
Kanyari oye.
Kanyari oye. Napendana.
Tunalambana.
Tunamdinya.
Sawa, mkuje sasa tumalize.